Kwa majina naitwa Elizabeth Sarikoki, ni mfanyakazi wa hospitali ya rufaa ya Nkinga na pia mimi ni mratibu wa huduma ya mama na mtoto. Hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga inatoa huduma mbalimbali ikiwepo huduma hii ya fistula ambayo inatokana na mambo ya uzazi. Hii huduma inafanyika mahali hapa na hailipiwi chochote. Wamama wanafika, wanapewa chakula bure, wanapata matibabu bure, na pia nauli za kuja wanakotoka na kurudi hospitali na walipa bure. Na ni wamama wengi wanatoka sehemu mbalimbali wameweza kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya Nkinga na wamepona, na wengi wanarudi kuja kushuhudia. Na hivi majuzi alifika mkuu wa mkoa hapa akaongelea pia juu ya huduma hii, kwa sababu huduma hii kwa kanda ya magharibi inafanyika hospitali ya rufaa peke yake. Na mkuu wa mkoa alitoa wito kwa wananchi na kwa jamii nzima ya mkoa wa Tabora na wengine pia wanaoishi nje ya mkoa wa Tabora kufika hospitali ya rufaa ya Nkinga kuja kupata huduma hii muhimu, nzuri na yenye kufurahisha na yenye kutoa msaada. Maana alishangaa kwamba wamama wanahudumiwa bure, wanapata chakula bure. Kwa hiyo wito mkuu ambao mkuu wa mkoa aliutoa kwa hospitali, alizidi tu kuipongeza taasisi, akaipongeza pia kanisa la FPCT kwa hii huduma nzuri inayotoa mahali hapa. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa kama mfanyakazi wa hospitali, wito wangu kwa jamii ni kuwahimiza wamama, kwa sababu hili tatizo linatokana na kukaa na uchungu muda mrefu na kutokupata huduma ya kujifungua mapema, hivyo kupelekea kwamba kichwa cha mtoto au sehemu iliyotangulia mtoto kugandamiza kibofu cha mkojo, maana mama anakosa msaada kwa muda mrefu. Aidha wale wamama ambao wanajaribu kujitaka kujifungulia nyumbani, basi inaposhindikana ndio unakuta sasa ile sehemu iliyotangulia kichwa kimegandamiza zaidi kibofu cha mkojo kupelekea kutoboka. Kwa hiyo sasa mimi wito wangu nilikuwa na washauri akina mama kuhudhuria kliniki na kujitahidi kujifungua hospitali. Kujifungulia hospitali kutawasaidia kupunguza hili tatizo, na pindi wapatapo hii shida wasisite kufika hospitali ya rufaa Nkinga, kwa sababu ndio hospitali pekee na ndio tumaini pekee kwa kanda yetu ya magharibi inayotibu ugonjwa huu na kuwapatia chakula bila malipo yoyote yale.
Naitwa Christina Daudi, nimetokea Kahama ya Kilago. Nilikuwa na mimba nikapasuliwa, tatizo likanitokea la fistula, ugonjwa wa fistula. Kuna baba mmoja akaniambia kuna hospitali na inao ugonjwa huo unatibu ni Nkinga. Ndo nikaelekea kwenda Nkinga. Mpaka sasa hivi niko huko Nkinga. Walinipokea vizuri, tena nashukuru vizuri. Nawashukuru, nakula bure, nalala bure, na matibabu nilifanyiwa bure. Nina muda kama wa wiki mbili, naelekea wiki ya tatu. Mpaka sasa hivi nimefanyiwa huduma na maendeleo yangu naendelea vizuri. Mpaka cha leo niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hii hospitali naisifu sana kwa kunipa huduma hii, kwa kunijalia Mwenyezi Mungu namuomba.
Na mimi pia nachukua nafasi pia kushukuru sana uongozi, kushukuru sana kanisa la FPCT kwa kuona ni umuhimu gani kuileta huduma hii mahali hapa. Na pia nimshukuru mkuu wa mkoa kuona kwamba ni kuna umuhimu wa kuwahimiza wananchi juu ya hili swala na juu ya kuja kupata matibabu katika hospitali hii kwa Kwa kuwa matibabu haya yanatolewa bila kitu chochote. Kama tunavyofahamu, fistula ziko za aina nyingi, lakini katika hospitali yetu ya Rufaa ya Nkinga fistula ambazo tunashughulika nazo ama tunashughulika nayo ni ile fistula inayotokana na uzazi. Inayotokana na uzazi kwa maana kwamba ni mama mjamzito anabeba mimba, inapofikia ile hatua ya kujifungua anakaa na uchungu muda mrefu sana, kiasi kwamba bila kujifungua, kiasi kwamba inapelekea kwamba kichwa kinagandamiza sana ama kinasugua sana njia ya mkojo au kibofu cha mkojo, kinafika mahali kinatoboka, ndio mama anapata fistula. Kwa hiyo hospitali ya Rufaa ya Nkinga ndio inashughulika na fistula za aina hiyo. Na wito wangu kwa wananchi na jamii nzima kwa ujumla, ninashauri wamama waende kliniki mapema, wamama waende hospitali ama vituo vya afya mapema, wakapate kujifungua kule, wasikae na uchungu kwa muda mrefu ambao utawasababishia kupata hizi fistula. Na ndio maana hospitali ya Rufaa ya Nkinga pia tunazunguka vijijini, tunazunguka kwenye mawilaya tukitoa hii elimu ya afya ili kuhakikisha wamama wanaepukana na tatizo hili kwa kuwapa elimu ya kujifungulia hospitali, kujifungulia vituo vya afya, kuwahi kwenda sehemu ya kujifungulia mapema.